Wakikuuliza kuna nini, waambie ni Dar Rugby Touch Tournament ambayo 2023 imeweza kufanyika leo kunako viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Ni Temasa pani, na leo tuko hapa kuhakikisha kuwa tunakujuza yale ambayo yanajili hapa, na ambaye tunaenda kuzungumza naye jioni ya leo ni moja ya wadhamini wa tournament hii ambayo imefanyika hivi leo na ni benki ya NBC. Tukizungumzia NBC, unafahamu bara lao kwenye sekta ya michezo jinsi ambavyo limekuwa bomba zaidi. Unafahamu kuhusiana na NBC Marathon ambayo imetoka kufanyika pale jijini Dodoma, lakini pia kubwa zaidi ni NBC Premier League, lakini wako kwenye rugby na leo tunaenda kuzungumza nao, wanatujuza yale ambayo wameweza kuyaona na kuja kudhamini mchezo huu. Nite John Marwa Masterplan ambaye nitakuwa na kuongezea mahojiano haya kuhusiana na kila ambacho tumekitazama kuhusiana na mchezo huu wa rugby. Tuko na mheshimiwa kutoka benki ya NBC ambaye atakuja kuzungumza nasi na kutujuza yale ambayo wao yamewashawishi na kuwapa fursa ya kuweza kudhamini mchezo huu. Bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari mzee, kama kawa, uko poa?
Alright. Kama fresh tu, niambie.
Bwana, mnaupiga mwingi.
Ah, asante sana. Sisi ndo NBC.
Wewe ndo NBC na nyie ndo NBC wenyewe.
Convenient everywhere. Ewa.
Tuambie kwanza wewe unaitwa nani na unaiwakilisha vipi hapa NBC?
Sawa kabisa. Mimi naitwa Mark Peter.
Yes.
Nipo pale benki ya NBC kama meneja mahusiano wa wateja maalum. Yes, na tupo hapa leo kama sponsors.
Nini ambacho kimewasukuma NBC kuja kudhamini michuano hii ambayo leo tunashuhudia timu mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya mipaka ya Tanzania imeshiriki Dar Touch Rugby Tournament?
Kama anapiga push up, yeah. Afu yeah, kama unavyosema NBC, sisi tupo kila mahali. NBC conveniently everywhere. NBC sisi ni watu wa biashara. Sisi tunaamini katika kushinda mechi zako.
Shinda mechi zako.
Yeah, shinda mechi zako na NBC.
Naam.
Leo tupo kwenye Dar Rugby Tournament.
Yes. Yes.
Tunashinda mechi zetu kwa maana ya kwamba tunataka kuwa na solutions kwa wateja na sio wateja wa aina moja. Tunataka kuwa solutions za huduma za kibenki kwa wateja wote. Leo hapa ni kaliba ya watu tofauti kidogo na wale wa football na wale wa marathon. Hawa ni rugby. Rugby hapa tunakutana na watu tofauti tofauti. Tuna mabalozi, tuna watu wanaofanya kwenye ma NGOs ya international na local, tuna watu ambao ni wazungu, tuna watu ambao wanatoka nchi za nje lakini sio wazungu, lakini wanazunguka mataifa mbalimbali. Leo wako hapa Tanzania wanafanya shughuli zao rasmi na pia wanahitaji huduma za kibenki. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa wanajua kuhusiana na NBC lakini hawakuweza kutufikia. Wapo ambao ndio wamesikia kwa mara ya kwanza kwa sababu wana siku chache hapa nchini, lakini tumewafikia na wamejua NBC tupo hapa na tuna huduma exclusive when you need it. Maana yake ni kwamba unapata huduma inayofanana na hadhi yako pia na mahitaji yako pia.
Na mahitaji yako.
Kwa hiyo ina maana kwa mfano watu ambao wako international unakuta wana familia zao labda nje ya nchi, lakini wako hapa wanafanya kazi, wanahitaji pia labda kutuma pesa, kupokea pesa pia. Tunaweza kuwahudumia kupitia huduma zetu mbalimbali. Tuna huduma za telegraphic transfer ambazo wanaweza kufanya kutuma na kupokea pesa. Lakini pia tumefanya ushirikiano na wenzetu wa MoneyGram ambao wanaweza kutufanikishia huduma za kutuma na kupokea pesa. Walikuwa hawajui, wamejua leo na tunawapa huduma hizo na watafurahi. Wamefurahia pia kwamba ipo NBC. Kuna huduma nyingi, tuna huduma za kibenki ambazo kupitia private banking, huduma yetu ambayo inawapa huduma exclusive bila kupoteza muda. Wanapokuja benki wanakaa pale kwenye private banking lounge, wanakutana na mtu dedicated kwa ajili ya huduma zao, anaitwa relationship manager, anawahudumia kwa haraka na kwa ufanisi. Wanapata huduma huku akiwa anapiga cappuccino pale kidogo, kama ni pesa wanaletewa, kama kudeposit wana deposit, wanatoa receipt, wanaendelea na shughuli nyingine kwa kuokoa muda. Lakini sio hilo tu, bali unakuta wakati mwingine hahitaji hata kufika benki, unaweza kupata huduma kama Ulaya tu ukiwa na NBC, unatuma email unahudumiwa.
Safi.
Unaenda kwenye simu yako, unaingia kwenye NBC Kiganjani, unapata huduma za kufanya malipo, kucheki balance, statement, unafanya na unaweza ukatuma pesa, pia ukafanya huduma nyingine ambazo benki imeziweka kwenye digital platform zetu.
Naamini mtazamaji umeweza kuenjoy na kusikia kila ambacho NBC wanatoa kuhusiana na jeuli kubwa ambao wanaipata kuja kudhamini michezo mbalimbali, ni kwa sababu ya huduma ambazo zimezungumzwa hapa na mheshimiwa kuhusiana na yale ambayo wanayafanya. Tuje kwenye michezo ambayo hiyo ambayo imetukutanisha leo hapa. Mmefanikiwa au mmelizika kwa kiasi gani kuona kila ambacho mmekiweka hapa kunako Dar Rugby Touch Tournament kimeweza kufikiwa malengo kwa asilimia ngapi mpaka sasa?
Tumefanikiwa kwa maana ya kwamba sauti yetu imesikika, bango letu limeonekana, NBC imepata mileage, lakini pia tumeconnect na wadau ambao wengi wametuahidi kufanya biashara na sisi na tunaenda kukutana nao zaidi. Lakini pia wengi wamependa huduma zetu, hasa hata ya kadi. Tuna kadi zetu ambazo ni vertical card, ambazo hizi ni Visa Platinum card ambazo unaweza ukafanya touch and go, ukalipa kwa kugusa tu. Lakini pia unaweza ukalipa sehemu nyingine kwa discount. Kwa mfano hata hapa Gymkhana, kwa mfano ukinunua maji pale kwa cash utalipa shilingi 2000, chupa kubwa ya lita 1.5, lakini ukilipia kwa kadi utalipa 1500. Walikuwa wajui, wanajua sasa. Ukienda pale Wavuvi Camp, tuna bond na Wavuvi Camp, ambapo pale ukifika na kadi yako NBC utalipa bili yako 10% utapata discount. Walikuwa wajui, sasa wanajua, wanafurahia kuwa na sisi. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa.
Sawa, mafanikio ni makubwa na yamelizika kila ambacho amekiweka hapa, wanaamini kuwa ni sehemu sahihi zaidi ya kuinvest. Tupe siri ya takribani miaka mitatu, huu mwaka wa 4 ambao NBC imeanza kujihusisha na michezo. Naona ni kama mmeingia mazima mazima. Nini siri ya NBC kuingia kwenye michezo, na mkianzia ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, tumeona Dodoma Marathon jinsi ambavyo ilikuwa kubwa, lakini leo ni rugby ambayo ni Dar Touch Rugby Tournament. Tutegemee kuiona NBC ikienda kuitachi michezo mingine kwa kiwango gani?
Yes, mipango ni mingi ya NBC kuendelea kuwafikia wadau, lakini pia jamii kwa ujumla, kwa sababu kama nilivyokuambia NBC conveniently everywhere. Daima tupo karibu nawe, popote ulipo tutakufikia. Sio michezo tu, mpaka kwa wakulima huko tupo, pembejeo na kilimo, kwenye korosho, kwenye mbolea, kote tupo. Na leo tupo kwenye rugby huko Zanzibar, ukienda tumejaa Kizimkazi, Paje, kote NBC tupo. Na Ngwanda sijaona huko, NBC tupo. Ukienda Kigoma huko mpakani tupo. Conveniently everywhere. Kila mahali mtaendelea kutuona, hatutopoa, hatutoboa. Karibuni NBC.
Bado hujatuambia nini siri. Unajua zamani ilikuwa inaonekana kama benki ya wazee, lakini inaonekana vijana mmeingia, mmeleta chachu. Kuingia kwenu vijana ambao wamekuwepo wengi sasa hivi NBC ndo chachu, au kuna siri nyingine iko ndani ya kampuni?
Ya, siri ni wito wa kibiashara ambapo upo kupitia kujali mteja wako. Unajua sisi sio benki ambayo tuna target tu kupata faida kutoka kwenye jamii, pia tunajali kurudisha kwenye jamii. Sasa huwezi kufanya biashara na watu ambao wana wajali hata afya zao. Sasa wewe unajua kwenye michezo kuna afya nyingi sana bila shaka. Kwa hiyo tunapokuwa tunajihusisha kwenye upande wa michezo, maana yake ni kwamba tunaenda kuboresha afya za jamii, ambapo wakiwa na afya bora, maana yake watarudi pia na benki kufanya biashara bora. Kwa hiyo biashara yetu haitokuwa ya leo tu, bali ya kizazi hadi kizazi. Sisi tulikuwepo, sisi tupo, lakini wapo waliokuwepo NBC kabla yetu sisi. Walifanya jitihada zao za kuhakikisha NBC inaendelea kuwepo, na sisi tumekuja tunafanya jitihada zetu kuhakikisha NBC inawakuta na vizazi vijavyo.
Vizazi vijavyo vinatakiwa viwe na afya bora. Kwenye michezo ni hamasa kubwa. Hata ukiangalia serikali yenyewe ina focus kuhakikisha michezo inazidi kuinuka. Ndio maana leo hii hata ligi ya mpira wa miguu unaona ipo kwenye ligi 5 bora duniani. Haikuwa rahisi
Barani Afrika.
Barani Afrika, yeah. Haikuwa rahisi mpaka NBC ilipotia mkono pale, na tupo bado tupo sana. Miaka mingine 5 pengine tunaweza tukawa na zaidi ya hapo, you never know.
Yes.
Lakini nia na madhumuni ni kwamba kutengeneza ukaribu zaidi na jamii, lakini pia kuboresha afya za wanajamii ili tuendelee kuwa na jamii iliyo bora kiafya, lakini pia na kibiashara.
Umesema mnazidi kuingia kutazama michezo mbalimbali. Vipi kuhusiana na ile michezo ambayo inahusisha mchezaji mmoja mmoja, kwa mfano mabondia au udhamini wa kusema tunamchukua mchezaji fulani kwa ajili ya kutangaza bidhaa yetu, huko tuwaone mkiingia lini kwa mabondia, kwa wanariadha na wachezaji binafsi? Sasa kuacha kwamba mnadhamini mchezo mzima, lakini kuna wachezaji ambao wana majina makubwa na brandi kubwa kwenye industry na wanaweza kaongeza kitu kunako biashara yenu.
Hiyo tumelipokea pia, tutalifikisha kwa ajili ya kufanywa kazi vizuri zaidi. Rugby boy.
Kuna swali? Hamna. Umeridhika? Bwana, ndivyo ambavyo mambo yameweza kwenda na mtaalamu amezungumza mengi kuhusiana na kile ambacho kimewafanya wao kuja kudhamini mchezo huu hapa, eh? Huu hapa ndo umedhaminiwa na kinaendelea kudimka kule, timu zikiendelea kufanya mengi zaidi. Mimi kabla sijaachana naye bana, naomba nimkabidhi mpira huu na yeye anikabidhi bango lake ili tuweze kufanya jambo hapa. Bwana, namna hii mimi nashinda mechi zangu, yeye anachukua mpira wake, maisha yanakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ukitaka chochote hakikisha kuwa unashinda mechi zako na NBC, ambao ni benki ya biashara Tanzania inayokupa jeuri ya kufanya mambo mengi makubwa zaidi. Vijana wapo wanapiga kazi, lakini ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa makubwa kupitia benki ya biashara. Endelea kushinda mechi zako na utashinda kila ambacho unahitaji kwenye maisha yako. Ndivyo ambavyo tunamaliza. Mimi ni John Maro ambaye nilikuwa nahakikisha kuwa na kujuza kwa yale ambayo tulikuwa tunazungumza na kuhusiana na udhamini wa NBC kwenye mchezo wa rugby, kwenye Rugby Dar Tournament ambayo imefanyika leo viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam.